Tunakuja kujibu mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana, sisi tunawaambia huku kwetu mbungi halipoi. Timu yetu ya taifa inaondoka, imekwenda South Africa. Kuna mashindano ya COSAFA ambapo timu yetu imekwenda kama mgeni mwalikwa. Kwa furaha kubwa napenda kuambia mechi zile mbili kati ya TAIFA Stars ile ya kina Feisal Feitoto pamoja na MADAGASCAR na ESWATINI itakuwa ndani ya DSTV kupitia SuperSport. Kwa hiyo mechi hizi mbili tutaziona. Hilo ni la kwanza. Lakini kubwa jingine, na kabla sijaanza kulieleza kinagaubaga, nilitaka niwape kahistoria kafupi kidogo. So kuanzia tarehe 14 tarehe 14 mwezi Juni mpaka tarehe 13 Julai kutakuwa kuna mashindano makubwa sana ambayo yameandaliwa na FIFA. FIFA Club World Cup. Wengine wanaweza kujiuliza kwa nini mashindano haya labda tunayasikia kwa sauti ya juu sasa hivi. Ukweli ni kwamba mashindano haya yamekuwepo na yalikuwa yanafanyika kila mwaka, lakini FIFA wakaamua hebu tuyape nguvu zaidi. So kwa mara ya kwanza mwaka huu 2025 mashindano haya yanaenda kufanyika kwenye format mpya ambayo yatashirikisha timu 32. Timu 32 kutoka katika confederations, haya mashirika ya continental football ulimwenguni hapa yatatoa timu zao kwenda kushiriki kwenye mashindano yao kwa mara ya kwanza kwenye format ya timu 32 yakifanyika kule Marekani. So hizi 6 Continental Football Federations ni UEFA ambayo tunaifahamu kwa ajili ya Europe, yenyewe itatoa timu 12. Kuna Copa Libertadores South America kwa wale wanaofahamu, hawa watatoa timu zao 5. Kuna Asia, kuna ndugu zetu wa CAF watatoa timu 4. Kuna CONCACAF, ile ya North America. Kuna watu wa Oceania wana kitu kinaitwa OFC watatoa timu yao nao. Alafu na kuna wenyeji Marekani. Manake nini? Manake wale mabingwa wa Champions League kuanzia 2021 watakuwa na timu zao ambazo zinaenda kushiriki. Lakini pia kwa mfano hapa Afrika siku nyingi sana tumekuwa tukizungumza, tena hata miaka karibuni nimekuwa nikisikia kwenye ubishani wa zile timu zetu, kila mtu anasema bana, oh, sisi tuko ranked namba ngapi, nyie mko ranked namba ngapi. Ile ranking imekuwa ni kitu kikubwa sana kwenye kutaniana na kujibizana, lakini ranking inaenda kufanya maana kubwa sana kwa sababu qualification ya timu nyingine ni jinsi ambavyo matokeo yake yamezipeleka kwenye ranking nzuri ambazo zimeweza kuwafanya wa qualify kwenda kucheza kwenye FIFA Club World Cup. Kwa hiyo kuna timu za Europe ambazo zimequalify simply because ranking yake katika miaka 4 iliyopita imekuwa ni ya juu kwenye ushiriki wao wa mashindano ya let's say UEFA zimewapa qualification.